Leo ni siku nzuri na ujumbe wetu unasema furaha yako ni maamuzi yako, au ni maamuzi yako kuwa na furaha. Leo nazungumza ujumbe huu ili ubadilishe fikra na mwenendo wako. Neno letu linaposisitiza kwamba unayo maamuzi ya kuamua kuhusiana na furaha yako, ina maana kabisa kwamba Mungu ameweka huo uwezo ndani yako. Kuna watu wanaoamini kwamba bila watu fulani hawawezi kuishi. Kuna watu pia wanaamini bila wao wewe huwezi kuwa na furaha. Lakini ukweli ni kwamba wewe ndio mwenye maamuzi ya maisha yako. Yaweje? Yawe na furaha au yawe na huzuni. Kuna watu wanaamini bila wao wewe hautakula. Kifupi, wamejipatia nafasi ya uungu juu ya maisha yao, juu ya maisha yako. Wanaona bila wao huwezi kuwa mwenye furaha, lakini huo ni udanganyifu tu wa shetani. Narudia tena, furaha yako haipo mikononi mwa mtu mwingine. Kuna watu wanakufanya mtumwa kwa sababu wewe hujajua kwamba furaha yako haipo kwao. Unalazimika kila siku uende kwake ila yeye hawezi kuja kwako. Kuna wakati mwingine usipomsaidia mtu anakukasirikia, lakini unaogopa kwamba itakuwaje kwa sababu akinikasirikia bila yeye maisha yatakuweje. Lakini ukweli ni kwamba unapaswa tu kuwa na amani, kwa sababu hata wewe unao uwezo wa kufanya nini? Wa kuwa na furaha yako mwenyewe. Niseme jambo moja kwamba vile unavyoishi maisha yako ni Mungu ameyashikilia. Kama usije ukaamini kwamba bila mtu fulani huwezi kuenjoy maisha. Sikiliza, Mungu hajakuita kwenye maisha haya ili uweze kumfurahisha kila mtu. Mungu hajaweka furaha yako kwa marafiki au kwa watu wengine wapumbavu. Mungu hajaweka mafanikio yako kwa ndugu au kwa watu wasiokupenda. Hicho ni kitu ambacho unatakiwa uelewe. Mungu hajaweka mafanikio yako kwa watu wanaotaka uwaabudu eti ndipo wakusaidie. No, no, no. Tumia muda wako vizuri kwa watu sahihi, kufanya vitu sahihi. Usipoteze muda kwa watu wasiojua thamani yako. Hujasoma maandiko yanasema usimpe lulu nguruwe? Namaliza kwa kusema hivi, kuanzia sasa tambua kwamba furaha yako ipo ndani yako. Hakuna mtu ameshikilia au mwenye kiboksi au mwenye sijui mtungi wa gesi ya furaha yako, hayupo. Switch ya furaha yako haipo kwa jirani, ipo ndani moyo wako. Ni maamuzi yako. Je, unataka watu wengine waamue furaha yako au unataka wewe ndio uwe controller wa furaha yako, uwe mmiliki wa furaha yako? Ni maamuzi yako wewe. Kazi kwako. Mungu akubariki. Tafadhali subscribe, share na marafiki wengine wafahamu kwamba wao ndio wako responsible kwa furaha yao wenyewe.